Mahakama imeshauriwa kulinda uamilifu na usuluhishaji wa kesi ndogo, kusawazisha uhuru wa chama na maslahi ya umma na mahakama kama walinzi wa uaminifu. Akizungumza wakati wa kongamano la kila mwaka wa umma lililohudhuriwa na rais mteule wa chama cha wanasheria nchini LSK Charles Kanjama na rais wa taasisi ya wasuluhishaji Cesar Ferreira, wamesisitiza kuhusiana na utekelezaji wa maadili, utaratibu wa maadili ya kitaaluma na uwazi. Aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai na jaji wa mahakama ya upeo Smokin Wanjala wameangazia kauli mbiu hiyo ya uwajibikaji, maadili na uaminifu wa umma.
A continuing conversation that we keep having, not only just within the Kenya branch, but now with the presidents coming in, the global outreach of the Chartered Institute of Arbitrators.
Definitely there is a lot of hope in what we can do. I think Kenya has played a strong role in the region when it comes to dispute resolution, conflict resolution, conflict management. In South Sudan, I think the process was midwifed by Kenya, in Somalia and so forth. I think we can assure Kenyans when it comes to trust and credibility. One, I think we are putting a lot of resources in training arbitrators.
Great awareness of arbitration and mediation, not only as tools to attract business, but as a business in themselves. Kenya, very excited about things that are about to come in the coming months, and I wish the arbitral community in Kenya much success in very fruitful.